Sasa mtu kama Babu Owino hajawahi kuja kwa meeting za Executive Council. Wale ambao wako na mguu mmoja kwa Gachagua, mguu mmoja kwa ODM, tafadhali tunawaona. Is there to stay. Kama Junet aliiba pesa, si baba angekuwa ashamtoa? Kwani baba hakuwa na akili? Wewe ndio uko na akili kushinda baba?
Asante sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwake. Habari zinazotufikia kwenye chumba cha habari ni kwamba
Mama Ida Odinga anaweza kuwa hata deputy chair atupatie maelekeo, kwa sababu hatutaki ODM iwe fragmented. We want ODM to stay strong and we want the party to be able to celebrate 50 years, 100 years. That is what we owe Raila Odinga. And mimi kama a member of ODM nataka kuwakanya wale ambao wanafikiria kama sasa mtu kama Babu Owino hajawahi kuja kwa meeting za Executive Council, National Executive Council. Ya mwisho nilimwambia Babu kuja, kuja, kuja. Opinion calls haijalishi. Kile kitu inajalisha hizo viatu ambao baba alivaa. Sisi kama NEC tumesema tuweke Oburu Odinga. Oburu Odinga anaweza. Oburu Odinga mwenyewe anaweza kufanya na Mama Ida. Tuhakikishe party yetu ikae imara. Tuko na Winnie Odinga, ako pia na uwezo. Ha? Mimi ninasema ODM must stand straight. Wale ambao wako na mguu mmoja kwa Gachagua, mguu mmoja kwa ODM, tafadhali tunawaona na tunawajua. Na Junet mpaka siku ya mwisho alizungumza na baba. Wacheni ukabila. Junet is there to stay. Kama Junet aliiba pesa, si baba angekuwa ashamtoa? Kwani baba hakuwa na akili? Wewe ndio uko na akili kushinda baba? Please fanyeni kazi zenu vile mumepewa na muheshimu baba na muheshimu ODM.
Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na wewe ni wa maana sana, na siku moja itajipa. Iwapo huja subscribe, tafadhali finya, bonyeza hiyo subscription button hapo chini, na utakuwa wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwake.